Habari zenu, muko fiti? Hata mimi niko fiti kabisa. Najua popote pale mlipo, kuna habari ambayo imewafikia. Iwe ni habari mzuri ama iwe ni habari mbaya. Kabla uniambie kile ambacho kinaendelea, bonyeza subscribe, share, like and comment. Sasa mimi nimekuja kwa sababu nimekasirika vibaya sana. Na sababu ya kukasirika huku ni kwa sababu watu wanakasirika baba akipata kazi. Na ni katika maisha ni mizuri ujifunze ya kwamba kuna wale wanakutakia mema na kuna wale wanakutakia mabaya. Wenyewe unajua baba ameng'ang'ana mpaka amesimama mara tano kwa kiti ya upresidenti, lakini sasa imekuwa vigumu kwake kuingia. Sasa kamwangaza kakipatikana kakuingia African Union, mbona ukasirike useme huu angefaa kuenda, huu angefaa kubaki ili aangalie nini, aangalie upinzani. Sasa swali nauliza na siulizi kwa ubaya, kwani mama zenu hawakuwazaa? Hakuwezi kutokea mtu ambaye ataongoza upinzani? Kwani lazima baba awepo ndio watu wafanye vile wanatakikana? Kwani mama zenu hawakuwa kwenye chumba cha uzazi? Mimi naona mnafaa kuruhusu mtu ajiamulie vile anataka, si kujifanya mnamuadvise na kusema Azimio itazimia. Nani amekwambia Azimio bado iko? Azimio ilikufa kitambo, ni jina tu imebaki. Mnasema baba ametuacha mayatima, hata magazeti hazina aibu zinasema kuna mayatima watapatikana kwa sababu baba ameenda UA ama AU. Sasa kwenda kwake AU na kutokosa kwenda, mbona mnamtegemea sana? Sasa huu ndio wakati mufti unachukua mtu unamjenga from the scratch. Kuna Joho mnaweza mjenga, kuna Kalonzo mnaweza mjenga, kuna huyu jamaa ambaye alikuwa NAT, alikuwa anaitwa Wilson Sossion. Kwanza Sossion anaweza kuwa kiboko bora ya Ruto. Mbona msijenge Sossion akuwa anaongoza upinzani? Mbona msijenge Matiang'i? Mbona msijenge Kabila? Sasa ndio mnafaa kuchukua ka hii time kutengeneza mtu wenu. Ama kama sivyo tubadilishe katiba tuweke hadi Uhuru sasa anaweza simama tena. Si by the way ni rahisi kuondoa term limit. Na tukishafanya hivyo mambo itakuwa lwalala, mambo itakuwa hatata na hakuna kusumbuana tena. Upinzani usije ukazimia, kwa sababu ukizimia wananchi watapiga nduru. Hata saa hii hawajapiga, ngojeni tu, si munaona 2027 mambo ndio inapangwa sasa hivi. Na kama unataka kushinda, jitose kwenye kinyang'anyiro. Na usidhani hata ukishinda Ruto, bado Ruto atakuwa mpinzani tu. So the solution itakuwa hivi, tuangushe Ruto akuje akuwe mpinzani. Yes. Na huku mbele siasa inaenda kuchacha mpaka itafika mahali watu watapigana marisasi. We ngoja tu usikie. Si tuko hapa na wewe.
Na kwani ni mara ya kwanza hii kitu kufanyikanga? Si mara ya kwanza kufanyikako hii kitu, imefanyikako mara mingi. Sasa hata wengine kuanguka na ndege na wakakufa, Ouko si aliuawa? Sasa unafikiri ni wewe tu peke yako? Sasa nisisikie mtu anakasirika ati baba ameenda UA ama AU ametuacha, baba ameenda sijui ameacha mayatima. Chukua hii nafasi bana, mtu mwerevu ni yule anaona opportunity na kuifuata, otherwise utakuwa mjinga ukikaa tu kusema upinzani umezimia. Kwani wewe sio mtu na hukuzaliwa na mama yako, si ulizaliwa? Kwani ulizaliwa kuongozwa ama ulizaliwa kuongoza? Kwani kuna wale walizaliwa kuongozwa na kuna wale walizaliwa kuongoza. Si unaweza kuwa mmoja wao basi. Uchukue hiyo hatua ya kuweza kucriticize the government but kuwe ni positive criticism. Hata negative pia inaruhusiwa. Lakini si kukaa tu sijui nini, sijui nini, sijui nini. Ni yule kijana tu Petro Maristo. Tuonane katika kipindi kijacho. Na by the way tumekwama hapa tena sana, mnafaa kusubscribe pia, si ndio hiyo? Tuendelee kuona ni kipi kinaendelea hapa hivi nje, mzuri ama mbaya. Tutakuwa tunaianalyze hivi hivi tu polepole. Jina ni Petro Amaristo, na kama unapendezwa na hii content, share, like and comment. Tuonane, bye.